Ukimwangalia tu ukimweka polini unarudi na kichwa cha simba kakishika mkononi. Yaani ule mtupe polini ukirudi tu dakika mbili unamwona kashika kichwa cha simba hivi. Simba hajulikani alipo kashika kichwa chake. Sasa ule mtu kumweka kwa Dogo Rema kweli.
Huo ni mtufu denke tu yule.
Yule mtu fudeke.
Okay, leo kwenye One Call, yani maana ya simu moja inaenda kwa Issa Tambuu, rafiki yake na Dotto Magari, bosi wake na Dotto Magari. Alituambia amefungua record label kwa ajili ya kuwasaini wanamuziki, pengine ame inspired na Dotto Magari, lakini mipango yake ni ipi? Kwa sababu jana tu tumesikia Dotto Magari anasema ya kwamba wale wasanii wenyewe ambao wamesema na wasaini wamemshinda, ya kwamba Dotto Magari amewakuta pale wanalialia, anataka yeye sasa ndiye awasaidie. Amini akamwambia bwana, tokeni watu wa Bukoba. Kwanza tunataka tujue Issa Tambuu anatoka Bukoba au anatoka wapi? Kwa nini Dotto Magari amesema watu wa Bukoba amewakuta wanalialia wanataka kusainiwa na baadaye wakaondoka? Kwa maana je, Issa Tambuu anatupiga ile record label haifanyi kazi ama vipi? Kwenye One Call zinaenda kuita, yani sim zinaita, sim zinaita, eti sim zinafanyaje? Zinaita we, sim zinaita, twende. Huyu hapa Issa Tambuu, twende kazi tumsikie huyo hapo. Chuma kinaita hicho. Issa mbona upokei? Takuwa mtu denke sasa Issa. Issa usitufanyie hivyo bwana. Tampigia Dotto ujue.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena.
Nampigia Dotto Magari. Nimwambie kweli ya kweli yale. Atuambie tu kwanza kama ni ya kweli tu. Mimi nataka tu atuambie je, ni ya kweli? Amewakuta watu wa nani kweli? Haya. Dotto Magari. Ana namba nyingi huyu. Ngoja tuone ya kwanza, ya pili. Ngoja tuanze na hii. Haya, chuma hicho hapa.
Halo.
Dotto vipi?
Halo.
Vipi Dotto?
Poa.
Mimi Tony Skills kutoka Bongo FM TBC. Bwana mimi hapa nachotaka kwanza ndugu yangu nikupongeze bwana kwa harakati ambazo unazifanya kwa mwanamuziki wako bwana. Ya cha pili nataka nifahamu kuhusiana na Dogo Rema. Jana nimepita kwenye mitandao nikaona ni kwamba sasa saizi wanasema bwana amepata mshangazi. Dotto umeruhusu kweli apate mshangazi Dotto?
Siwezi kufanya vitu kama hivyo bwana.
Lakini si umeona wanasema yule Baby Mia ni mpenzi wake.
Hayo maneno tu, kata wewe unaweza kukutana na mtu hata kuongelea tu, mjomba vipi? Umesoma mpaka la ngapi?
Mimi naithiba.
Hayo si maneno yapo. Sasa unavyoona yule umri wake mdogo anaweza kana mtu kajichola chola kama Yakuza yule.
Kwa tuyapuzie bwana.
Au muone mtu alivyojichola chola yule.
Mimi nimeona ndo maana nikashtuka kwa sababu mimi Dotto mimi nakufahamu.
Sasa yule siku ukimwangalia tu ukimweka polini unarudi na kichwa cha simba kakishika mkononi. Yaani ule mtupe polini ukirudi tu dakika mbili unamwona kashika kichwa cha simba hivi. Simba hajulikani alipo kashika kichwa chake. Sasa ule mtu kumweka kwa Dogo Rema kweli.
Huo ni mtufu denke tu yule.
Yule mtu fudeke.
Wewe Dotto wewe bwana wewe. Mimi bwana mimi nafurahia sana Dotto nikiwa naongea kwa sababu yani kuna namna unachangamsha game sasa hizi. Yaani game unaichangamsha.
Unajua umechangamka, watu unajua walikuwa wanalinga na miziki yao ya uchochoroni, sijui yuko nyuma ya nani nani.
Dotto
Mimi sijatumia platform yoyote, ni maneno yangu mimi.
Mzaramo.
Baadaye ndo media zikaja, baada ya kuona mtu sasa nishamtengeneza. Media zile zikaja hivi hivi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nimeonyesha watu kuna nguvu na power.
Na
Mimi nina power, sina nguvu. Wenye nguvu ndio wenye hela. Mimi nina power ya maneno ya kumtengeneza.
sa lakini
Mimi hata nikipewa klabu ya timu ya taifa itashinda tu.
kwamba uisemee wewe.
Sio watu wanapewa wasimamie timu ya taifa, hawana lolote, wanawaza hela. Kwanza anza moyo.
Ngoja kwanza ni kwamba wewe ndio usimamie timu ya taifa kuipiga promo au?
Naipigia promo na tunashinda, hata tucheze na wageni wowote tutashinda. Niwe mimi uwanjani pale? Hamna mchezaji ataleta uzembe. Dotto Magari uko uwanjani ndio napiga wewe.
Kwa hiyo wizara husika inayosikiliza hii video inayotazama kupitia sisi walichukue.
Wewe. Wanikabidhi timu ya taifa aone. Hatutumii nguvu ya hela wala nguvu ya uchawi, maneno tu na wanashinda wachezaji wangu.
Unajaza ule uwanja wa taifa.
Nakwambiaje, na wanashinda. Watu watajaa na nafasi na tunashinda mapema kweupe asubuhi tunapiga bao zetu 3-2.
Mtoto wa mama Kizimkazi, mimi sikupingi. Mimi siwezi kukupinga hata kidogo.
Bana mdogo wangu, ngoja nikwambie wewe msomi.
Yeah.
Angalia watu, kuna wasanii wanaonekana siku ya kutambulishwa tu pale basi na media.
Ndio.
Wakinyanyuka hapo.
Zao haonekani tena. Lakini mimi msanii wangu niko kiuhalisia, anakula dagaa, anakula mchicha, anakunywa chai ya rangi. Umuoni sio sehemu Fudenke, sio Karabaga, sio yuko sehemu Fudenke na nani.
Yeah.
Hatuna maisha yao, na si mziki wetu sio wa kushindana. Mziki wetu wa kufurahisha jamii. Sijui unanielewa maana ya jamii.
Mimi nakuelewa vizuri sana Doto.
Kuna watu wanafanya mziki awe na Mazda, awe na Toyota, awe na Kluger, ndio maana mziki wao unaishiaga kati.
Yeah. Kabisa.
Yule ana mziki sio amshinde fulani awe na Prado. Yule ana mziki wa kufurahisha jamii. Na ndio maana wanaompenda ni watoto wanzie wa chuo na wasichana na watu wengi ambao wanaotambua mziki.
Lakini pia kuna pongezi zingine ambazo watu walikuwa wanatoa kwamba namna ambavyo umeitumia wewe kumpromote ni tofauti sana. Kuna muda unafanya kama unamponda lakini ndio unampeleka mjini. Kuna muda mnajifanya mnagombana na Issa Tambuu, kumbe ndio mnampeleka mjini. Issa naye pia ana mchango upi katika kumpromote huyo Dogo Rema?
Ana mchango mkubwa kwa sababu tuko ofisini pamoja na yule tumempokea wote ofisini pamoja. Hawezi kuwa na mchango mbovu.
Yeah.
Yale ni maneno ya kibiashara.
Okay. Kabisa. Asa
Wewe ni mdogo wangu. Unajua mimi sijasoma lakini na elimu dunia.
wewe una elimu. Mimi Doto, mimi nakumbuka kama najua itakuwa unikumbuki vizuri, lakini tulishai kufanya interview ukiwa nje ya nchi. Kitu nilichokinoti kwako, kama nakumbuka nikupigia video call ulikuwa China kipindi kile. Kitu nilichokigundua ni kwamba wewe unatumia elimu dunia kama ulivyosema, elimu maarifa ya duniani ambayo hayahusishi vitabu, na hayo ndio maarifa yanayotakiwa sasa. Umeelewa?
Yaani mimi nimewafundisha watu wengi ambao kuna wasanii baadhi watu fudenke wanapiga kelele hatafika sio nini. Hayo ni maisha, ni changamoto. Hata mimi niliambiwa sifiki, lakini leo nina magari 10. Sijui hata nilikoyapata, naona yanajaa tu.
Nakubali. Sasa hapo ndo unanichanganya sasa. Unaenda vizuri unaharibu. Yaani hujui ulikuyapata magari tena Doto.
Si kelele zangu za mitandaoni nikipata hela nanunua, najikuta ninayo mengi. Si unajua mimi hela yangu haikai, wanatuwekaga wa nyuma. Afiki huyo hajui kutunza hela. Unajua dunia ina mambo, pata ukirudi jioni nyumbani kwako unasali, unaona Mungu nimerudi. Maneno ya ulimwengu nimeweza kuyatua. Unashukuru Mungu.
Lakini Doto sasa usije ukashikwa tamaa na ukataka kuimba sasa, maana uchelewi kusema na mimi Dogo Rema nishirikishe niimbe singeli.
Wewe tena umefika kwingine unaamua ya kunichallenge tu. Mimi niimbe umri huu miaka 48 niimbe na muimbia nani? Maneno yangu yenyewe muziki. Ndio maana ukanihitaji uniulize unioji. Wewe nakupa nafasi tena unataka kunitoa kwenye reli, utakuja kuijutia hii nafasi. Utakuja kusema kunipigia, nitaanza na wewe, utaona huyu mtu vipi?
Sikutoi kwenye reli. Mimi naenda na wewe kwa kweli hivi kisomi. Yaani sisi wote
Mimi naanzaje kuimba umri huu rafiki? Anamuimbia nani? Mimi naishi hata kushinda mpiga mziki, naishi vizuri kwa sababu ni mzalamu najiamini. Mimi naishi kushinda hata msanii anaoimba anaolipwa na mtu. Wewe angalia wasanii wengi ni waongo, ni wachache wenye mali zao. Mimi nina magari 18 na siimbi, wanapiga kelele tu kuhamasisha watu na kutangaza bidhaa za watu. Tofauti na mtu anaolinga na kambe zibichi, kajibinua, kabana mkanda, kajibana kijinsi, anajichubua. Unajua wanaume wengi sasa hivi wanapaka paka poda ili wajiweke sawa. Sasa sisi tunakwendea wapi? Ndio ulikuwa unakutaka huko. Kwa hiyo maisha ukifeki unaharibikiwa. Ishi tu mafuta yako ya nazi, mafuta ya nazi yameisha, kanunue barabarani, paka changanya na maji, unaishi vizuri.
Sawa. Sawa Doto, sasa mimi
Kuna msanii anaendesha BMW analinga, anajiona yeye kama malikia. Kumbe haya maisha hapa hapa. Ukienda kaburini tunakuangalia tu live bure tena na tunakumwagia mchanga. Kwa hiyo penda watu, salimia watu, maisha ndo utayaona. Lakini mimi nawafundisha sana wasanii wengi wanaolinga. Wengi wasanii nawaona wanawashiti watu kwenye mikutano. Yaani na huyo utamwona mtu anamshiti, anasimamiwa na mtu, nyumba kafanyiwa, kapangiwa na mtu, sasa unalinga nini?
Doto, msanii wako juzi alipanda ndege bwana, ilikuwa kwa mara ya kwanza au alikuwa ashazipanda panda ndege kuelekea Dodoma?
Hayo maneno ya kitoto bwana. Kwa nini unaniuliza ujinga rafiki yangu? Wewe unaona ndege umuhimu sana ni kwenye ulimwengu. Ndege sisi tumezikuta tu wazungu.
Sasa bado mdogo. Unachokizungumzia ni kwamba bado mdogo kwa sababu bado mimi nimepanda sana kuelekea hata nchi za nje.
Kwani wewe ushawahi kupanda ndege? Basi imekusaidia wewe, wewe imekusaidia nini mpaka sasa hivi?
Moja ilichonisaidia ni kuexperience hali ya hewa ya juu. Kuna muda unaona kidogo kabisa watu wadogo wadogo.
Wewe umesoma mpaka la ngapi?
Doto bwana, mimi nashukuru kwa muda wako.
Ngoja nikwambie, rudia masomo ya jioni tuition, karudie homework wewe. Bado hujamaliza homework.
Timu ya taifa watakupa kupitia hii video, timu ya taifa watakupa. Mimi nimemaliza. Watu unitukane, lakini timu ya taifa tunakupatia. Wewe ni tukao unavyojua, ila timu ya taifa tunakupa.
Wewe ninavyokupaga ya time unajiona mbabe, haya utayakanyaga tena.
Doto.
Endelea, ipo siku utayakanyaga.
Doto, mimi nashukuru bwana.
Ubarikiwe sana bwana.
Una baya bwana, msomi wa dunia.
Damu ya Yesu kumwagikie.
Amen Doto. Ila Doto. Doto mieucho sana.